Zaidi ya vituo vya afya 1,000 ambavyo vinasemekana kupata kwa njia ya udanganyifu fedha za umma kupitia bima ya matibabu ya SHA vimefungwa. Haya yanajiri kufuatia taarifa kwamba shilingi bilioni 11 zilipotea kupitia mfumo wa SHA kati ya mwezi Oktoba mwaka 2024 na mwezi Aprili mwaka 2025 kupitia malalamiko yasiyo halali, upasuaji wa wagonjwa usiofanyika, wagonjwa hewa pamoja na hitilafu zingine. Kulingana na Waziri wa Afya Aden Duale, serikali imeweka mikakati ambayo itapelekea wote waliohusika na udanganyifu huo wafunguliwe mashtaka pamoja na kuziba mianya yote ambayo itazuia kupotea kwa fedha za umma. Duale alikuwa akizungumza kwenye kongamano la wabunge linaloendelea mjini Naivasha.
Honorable Speaker, we have engaged the Director of Criminal Investigation to conduct deep investigation. I can confirm to this House, the DCI has so far concluded 24 files from 24 facilities implicated in fraud. Two of the former CEO of SHA are before court. A number of staff of SHA are before court. A number of owners of facilities are before court. 25 doctors, SHA has withdrawn their rights.